Na uchunguzi wa DNA bado unaendelea katika hospitali ya Narumoru Level 4. Clement Masombo yuko katika eneo hilo na kwa hivi sasa naungana naye moja kwa moja, tueleze kipi kinachojiri. Usukani ni wako Clement.
Naam, shukrani sana Gakunga. Ni kweli kwamba leo ni siku ya tano tangu mkasa huu wa moto ambao ulitokea Alhamisi iliyopita, usiku wa Alhamisi wiki iliyopita katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy, eneo bunge la Kieni, kaunti hii ya Nyeri. Na kufikia sasa ni kwamba uchunguzi wa zile chembechembe za DNA bado unaendelea hapa katika makafani ya hospitali hii ya Narumoru Level 4. Lakini kufikia sasa taarifa tu ambayo tunaweza toa ni kwamba imethibitishwa kwamba kufikia sasa vifo ambavyo vilitokana na huo mkasa ni vifo vya wanafunzi wavulana 21, na kwamba pia jana taarifa ilitolewa na mratibu wa ukanda huu wakati Bwana Pius Mirugu akisema kwamba idadi ya wanafunzi ambao walikuwa kwenye bweni hilo wakati wa huo mkasa ni 164 wala sio 156 kama ilivyokuwa imeripotiwa hapo awali. Kwa hivyo idadi ni kwamba walikuwa wanafunzi 164 ambao walikuwa kwenye hilo bweni wakati wa mkasa huo. Na pia tunaelewa kwamba kesho siku ya Jumatano ndio siku ambayo upasuaji wa ile mili unatarajiwa kufanywa hapa hapa katika makafani ya hospitali hii ya Narumoru Level 4. Lakini pia tunaarifiwa, tunajua kwamba leo sasa kile kinachoendelea ni kwamba wanajaribu kwa kimombo kila wanasema wanaita kwamba sorting of the DNA samples, kwa kujiandaa kwa kufanya kuendeleza uchunguzi wa hizo chembechembe za DNA. Lakini pia tulipata taarifa kwamba baadhi ya chembechembe itabidi zisafirishwe hadi taifa la Afrika Kusini kufanyia uchunguzi zaidi, manake kulingana na jinsi baadhi ya hiyo miili ilikuwa imechomeka na kuharibika, Kenya huenda labda hatuna katika ile maabara yetu hatuna uwezo wa kufanya uchunguzi thabiti wa hizo chembechembe za DNA. Kwa hivyo hiyo tu ni baadhi ya taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia. Na leo ikiwa siku ya tano, siku ya Jumanne, hatutarajii taarifa yoyote kutoka kwa serikali kuhusiana na shughuli hii ambayo inaendelea, lakini pia ni muhimu kuarifu mtazamaji kwamba kufikia sasa hatujapata taarifa yoyote kutoka kwa mmiliki wa ile shule wala usimamizi wa shule. Huenda labda ni kwa sababu bado angali anashirikiana na wale maafisa kutoka idara ya upelelezi nchini DCI kujaribu wanapojaribu kubaini kiini cha mkasa wa moto huo. Kwa hivyo baadaye leo tutajaribu kuona iwapo tutapata baadhi ya familia ambazo ziliathirika, lakini kwa sasa tunaweza ripoti kwamba kuna mmoja kati ya wazazi, japo hatujapatana naye, lakini kuna mmoja kati ya wazazi ambaye alikuwa na watoto wake wawili katika shule hiyo, wavulana wawili, na hao ndio wanaye wa pekee ambao alikuwa nao, na kwa kufikia sasa inaripotiwa kwamba ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wameathirika. Kwa hivyo tutajaribu kutafuta familia kama hizo, tuzungumze nao tuone, je, maandalizi yako vipi? Wengi kufikia sasa wamekubali matokeo, hasa ikishatolewa kwamba wanafunzi 21 ndio waliofariki kutokana na huo mkasa. Kwa hivyo Gakunga, hii ni taarifa ambayo sisi tutazidi kufuatilia na kuwajuza watazamaji wetu kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo, na bila shaka tutakuwa tunaungana nawe hapo baadaye wakati unapoendelea kufuatilia taarifa kuhusiana na mkasa huo katika shule ya Hillside Academy Endarasha. Bila shaka mtazamaji, baadhi ya maswala ambayo Clement amegusia nitagusia tu kwa muktasari ni kwamba hapo shughuli kwa hivi sasa ya DNA inaendelea katika hospitali hiyo ya Narumoru Level 4, na mtazamaji.